Naam, huhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Tanasha ameweza kuandika ujumbe fulani hivi na kuandika kwamba pain changed me a lot, kwamba maumivu kwa namna moja ama nyingine yameweza kumbadilisha. Yameweza kumbadilisha na kwa namna moja ama nyingine yameweza kumfanya kuwa mtu mwingine. Sasa ukitazama zaidi ni kwamba kwa ujumbe huu moja kwa moja ni kwamba kwa pengine anaumia kuona Diamond yupo pamoja na Zuchu, lakini pia tunaona Diamond at the same time ni kama anamhitaji yeye. Sasa tunaona kama anamfanyia makusudi kuwa na Zuchu ili Tanasha aweze kuumia, na hiyo inamuumiza kwa namna moja ama nyingine Tanasha, kwa sababu maumivu alionayo kuona kipenzi chake kuwa na mtu mwingine, na ukizingatia ni baba wa mtoto wake mmoja na Naseeb Junior, ni kitu ambacho kinamfanya Tanasha kuwa mtu mwingine. Sasa kwa mfano unaangalia event mbalimbali ambazo zimekuwa zikiandaliwa. Kwa mfano tunaona EP mpya ya Diamond ya 4. Tunaona ni EP ambayo imeweza kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii na tunaona inafanya vizuri, na tunaona jinsi ambavyo mambo yanavyozidi kuwa mazuri, au sio, kwa upande wa Simba. Lakini kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Diamond ana relax sasa hivi, ana enjoy. Inaonekana kabisa kwamba ana relax kwa namna moja ama nyingine kuwa na Zuchu. Sasa tunaona Zuchu naye pia ameonekana kufurahia, au sio? Ameonekana kufurahia, au sio? Ameonekana kufurahia mahusiano yake pamoja na Diamond. Lakini sasa tunaona kwa upande mmoja ama nyingine ni kwamba inaweza inamletea matatizo zaidi Tanasha. Anyway, Juma Lokole aliposti video mbalimbali kwa namna moja ama nyingine, anaweza kuposti video mbalimbali kuhusiana na Diamond pamoja na Zuchu, na tunaona jinsi ambapo kwa namna moja ama nyingine na inaonekana kabisa kwamba Zuchu kuwa na Simba kumeweza kuleta vitu tofauti. Juma Lokole akaposti, na mimi pia nakusomea yaliyojiri kwenye yacht. Mahaba ni uwe, mahaba ni teketeze. Bwana, hatari sana, hatari na nusu. Ilikuwa jana, akaandika Zuhura anamfinyia kwa ndani kaka. Sasa hii ni kama maumivu kwa Tanasha kwa sababu alikuwa na perform nyimbo ya Jeje, watu kibao walikuwa kwenye yacht wakiwa wanakula raha, wanakula maisha, wanakula bata. Kwa unaona kabisa kwamba kwa hii ni video ambayo imeonekana kabisa kumuumiza Tanasha, na inaonyesha kabisa kwamba maumivu ambayo kiukweli yasiyo wanasema yasiyo lazima, inabidi tu ukubali. Kuona jinsi ambavyo penzi linashamili kati ya Diamond pamoja na Zuchu. Tunaona ameandika Juma Lokole kwamba dunia imewakubali, yani dunia imewakubali kwa sababu kwa jinsi ambavyo wanaendana. Tunaona Aristotle ameweza kuposti vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kitu kizuri zaidi kuona kwamba mambo yanakuwa mazuri. Lakini kwa upande wa Tanasha hii inamjenga kwa jinsi ambavyo anaona yeye, inaona kabisa kwamba anatamani kabisa kuona yani inamjenga na pia inamfanya aweze kuwa strong, au sio? Kuwa strong, na hii ni kitu kizuri kwake, au sio? Na lakini kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Diamond Platnumz bwana anafanya hivi makusudi tu kuweza kumpiga matukio Tanasha, na tunaona jinsi ambavyo Tanasha naye pia ameonekana kuwa strong, au sio? Tunaona vitu ambavyo vinazidi kuendelea ni kwamba sasa hivi tunaona kwa upande wa Diamond na familia yake Upande wa Diamond na familia yake tunaona jinsi ambavyo wamekuwa wakichezea hisia za wanawake, na tunaona kwa namna moja ama nyingine tunaona jinsi ambavyo wamekuwa wakisema kwamba huyu Zuchu hawezi kuwa kabisa na mahusiano na au sio na Diamond. Na hii inaashiria kabisa kwamba Mama Dangote anamwacha tu Zuchu sasa hivi aweze kuenjoy life, lakini pia tunaona kabisa kwamba kuwa na mahusiano na Diamond, hii inaashiria kabisa kwamba hii inaweza pengine kuboosti umaarufu wake. Lakini kwa upande mwingine tunaona Mama Dangote ni kwamba katika mambo ambayo huwa hayakubali zaidi ni kuona jinsi ambavyo kwa namna moja ama nyingine mambo yanazidi kuwa magumu baadaye, kwa sababu tunaona Zuchu bwana, Zuchu ni mgeni pale WCB, na pia kuingia katika mahusiano na Simba ni kwamba ameshajifunza vingi. Kwa mfano kuachwa kwa Zari, Tanasha, Hamisa, vitu vyote vinaonekana kabisa kwamba vina pengine amejifunza kitu, lakini cha kushangaza ni kwamba anazidi kuchanganyikiwa na anazidi kudata na Simba. Kudata na Simba, na mwisho wa siku tunaona kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Simba bwana huwa ni mtu ambaye huwa anabadilika sana, anabadilika, na hii inaashiria kabisa kwamba Diamond Platnumz yeye anamtumia tu Zuchu kwa kiki, na hii inaashiria kabisa kwamba Zuchu ni kwamba yuko kazini, yuko kazini kama mamake alivyosema kwamba kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Zuchu mamake Zuchu Khadija Kopa alisema Zuchu yuko kazini, kwa hiyo ni kama bosi wake. Kwa hiyo wanayofanya wote pengine inaweza kuwa inabadilika na kuwa ni maumivu kwa Tanasha, na hiyo inaashiria kabisa kwamba kwa jinsi ambavyo inaonyesha kabisa ni kwamba Tanasha anajua, ana notice kila kitu ambacho kinaendelea na anayaweka. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa Diamond akihitaji kuonana na Naseeb Junior, basi inabidi alipe pesa nyingi sana ili aweze kuonana na mwanae huyo. Tofauti na hapo basi anaweza pia akakataliwa moja kwa moja. Kwa hiyo yape maoni yako sana na hili. Wewe drop comment yako hapo chini, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment kuweza kuwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media. Uniambie kwa mahaba ya Zuchu pamoja na Simba, je, inaweza kubadilisha moyo wa Tanasha? Tukutane katika habari ijayo ndani ya Mtoto Media.